Chama ya UDA, ningependa sana kutoa tahadhari. Wakati tunakaribia mchujo mwaka ujao, Mungu akipenda, tuweke mikakati ambayo itakuwa free and fair. Tuhakikishe ya kwamba mambo itaenda vizuri bila kuwa na mambo hivi hivi, kwa sababu hii sisi wote ni wachezaji wa mpira na kila mtu anajua kufunga bao. Tutafunga tu bao, lakini tunataka tuifunge bao kwa njia ambayo iko sambamba na kamili. Asante sana. Mimi naitwa Fadhili Msuri, mheshimiwa Biashara Ward na mbunge mtarajiwa Nakuru Town East Constituency. Siku ya leo tulikuwa tuna kikao na watu wetu hapa nyumbani, kwa sababu siku zote kila mtu na mahali ametoka, na Bondeni ndio mahali pangu nimezaliwa, najivunia kutoka hapa Bondeni. Ilikuwa tu siku ya leo tumekuja kuzungumza na watu wetu, kwa sababu wiki mbili za nyuma kumekuwa na mambo mengi sana, kumekuwa na propaganda mingi kwamba sijui kuna watu kwa chama ya UDA wameambiwa waondoke, sijui waachie nani, wafanye nini. Na leo nilikuwa nimekuja tu clarify kwa watu wetu ya kwamba UDA ni chama yetu sisi wote, na UDA ni chama ambayo inazingatia demokrasia. Na hii UDA sisi tulianzana nao tangu 2022, tukasimama nayo, tukaiuza kwa wananchi, tumechaguliwa na hii platform. Na vile kumekuwa na msukosuko kubwa hapa Nakuru, mambo ya DCP, mambo ya Jubilee, mambo sijui ya opposition, sisi tumesimama na hii chama na tumepigania hii chama hapa Nakuru Town East Constituency kumake sure kwamba bendera ya UDA haiangalii chini na moto ya UDA haififii. Na tumefanya bidii, na nilikuwa mimi, ndugu yangu Maina wa Kabura, tukiwa na Mheshimiwa Gikaria tukifanya kazi kubwa. Na mimi nashukuru Mungu, watu wametusikiza, wameshikilia chama UDA. Tumefanya uchaguzi mara mbili hapa UDA za grassroots na zimeenda vizuri. Na nyinyi mko na evidence kwamba watu wajitokeza kwa wingi. Na kwa hii safari ya kuomba kiti ya ubunge, mimi nimejitokeza kwa chama ya UDA na nitaendelea kusoma kwa chama ya UDA na tuko kwa UDA mpaka mwisho kwa debe.
Kabisa.
Kwa hivyo
Kabisa.
wale ambao walikuwa wanaeneza propaganda ya kwamba sijui ati UDA kuna mwenyewe amekuja, mimi naamini mwenye UDA ni wananchi.
Kabisa.
Hao ndio wenye UDA. Kama ni ya mtu personal atuambie ni yake personal, tumrudishie, tutafute ya wananchi. Lakini mimi naamini UDA ni chama ya wananchi, na sisi tunaheshimu sana kiongozi wetu Mheshimiwa William Ruto kama party leader wetu, na tunampenda sana na tunamuunga mkono 100% kwa hii election yake ya two term, na hatutachoka kueneza ujumbe ya two term hapa Nakuru County na hapa Nakuru Town East Constituency. Lakini pia tutoe tahadhari wale ambao wanataka kuja kuleta siasa ya ukabila kwa chama yetu, siasa ya dini kwa chama yetu, nataka niwarudishe nyuma. Party leader wa UDA ni Mheshimiwa William Ruto ambaye ni Mkalenjin. Deputy party leader wa UDA ni Mheshimiwa Issa Timamy, governor wa Lamu ambaye ni Muislamu. SG wa UDA ni Hassan Omar kutoka Mombasa ambaye ni Muislamu. Ukiangalia structure chama yetu imechanganya kabila zote. Zile ofisi pale headquarter zimejaa kabila zote na kila mtu ameshikilia hii chama. Kwa hivyo mtu yote ambaye anakuja na hii kasumba ati siasa Nakuru Town East Constituency, sijui kama wewe si kabila hii, hauna nafasi hapa. Mimi nafikiri mambo yamepitwa na wakati. Wananchi wa Nakuru Town East Constituency wanataka kusikiza sera za viongozi. Wewe ambaye unaomba kura, kuja ambia huyu mama, huyu mwanabiashara, huyu mwanafunzi, huyu mwalimu, huyu hasla, mwelezee vile utamfanyia ukipewa hii nafasi. Ukikuja kumwambia Fadhili ni Muislamu ama ni kabila hii, hakuna sukari namuongezea kwa nyumba, hakuna school fees namlipia. Yeye anataka kujua nikikupatia hii nafasi nini tofauti utafanya kando na yule ambaye yuko yenyewe ameshindwa kufanya. Kwa hivyo niombe wale ambao mimi nashindana na wao haswa ndani ya chama ya UDA, kujeni tufanye sera ambayo inaunganisha Wakenya, tufanye siasa ambayo inajenga taifa letu na constituency yetu. Nakuru Town East imebeba makabila zote. Hapa wakati wa post election violence tulikuwa peaceful. Watu wengi mimi nakumbuka wakikimbia kutoka West wakikuja hapa, tulikuwa tunawahost hapa kwetu Bondeni. Kwa sababu Bondeni sisi huwa hatuna ukabila, hatuangalii kwa hizo misingi. Ukitembea Bondeni hapa utajua kwamba ni Muislamu ama ni Mkristo, kwa sababu tumelelewa pamoja, tumeishi pamoja, tunajua tu kwamba sisi wote tuko na ubinadamu ambayo ni kitu cha msingi sana. Wale ambao wanakuja kushindana si kwa UDA tunawakaribisha sana. Na chama kila mtu ako na haki, anybody ako na haki ya kuja kuomba kura, whether ni MCA, whether ni MP, whether ni senator, whether ni governor, whether ni women rep, kila mtu ana haki ya kuomba kura kupitia bendera ya UDA. Na the more watu wanakuja, pia tunafurahi kwa sababu ni ishara kwamba hii chama watu wanaipenda. So tunafurahi.
Lakini ukikuja usikuje na mtizamo ama matarajio ya kwamba usongewe kando ubaki peke yako. Hakuna nyumba kama hiyo. Mwanasiasa kamili aliyekamilika ambaye anajiamini ni yule ambaye anajituma, na mtu ambaye anasimama ni yule ambaye kwanza yeye kwa roho yake amejiconvince kwamba ameweza kusimama, ndiye akuja convince watu, si mtu wa kusukumwa ama kuambiwa wewe simama. La hasha, sisi wote mtu anajitoa, jiuze kwa wananchi. At the end of the day, mwaka ujao ni hao wananchi wataamua yule ambaye wanaona anafaa kuwa kiongozi wao. Kwa ndugu yangu ambaye Maina Wakabura, mimi ningependa kutuma ujumbe kwake. Tuko naye kwa UDA na namuomba sana abaki kwa hii chama. Hii chama ametumia pesa zake, ametumia nguvu zake, ametumia marafiki zake, tukiwa pamoja kujenga hii chama. Tumezunguka pamoja tukihamasisha hii chama, na kila mtu ni shahidi. Zile mikutano tumezunguka hapa tukiwa na mbunge wetu Mheshimiwa Gikaria, tulikuwa tunatembea wote watatu tukiunda chama. Tukiunda hii chama hiyo wakati hatukuwa na mambo ya ukabila. Kwa hiyo mimi nimwambie pia yeye asiuziwe uoga, asisukumwe na mtu nje. Hii nyumba ni kubwa, nafasi yake iko. Tukae hapa ndani, tutembee. Siku ya mchujo ikifika, kama tuko watu watatu, mimi Wakafura na huyu ndugu yangu Kamau, wananchi waamue ambaye anatosha kubeba hii bendera. Kwa hivyo yangu ni kusema tu kwa hayo, na kwa viongozi wetu wa chama, ningependa pia kuwaomba msijaribu kuingia kwa mtego ama kwa mtihani ya kujaribu kuambiwa shawishi watu waende mrengo fulani. Tukianza kwenda hiyo njia, tutakuwa tunaharibu chama UDA. Na sisi hatungependa semekane chama UDA ilikufa ama iliharibika kwa sababu kuna watu makabwela, wabeberu walijiona mali wako na nguvu sana, wakandamiza watu wengine ati kwa sababu huyu lugha anaongea ni Kifaransa na huyu anaongea sijui Kiarabu ama Kichinese ama Kihindi. Hiyo ambayo tutakubali hapa. Wewe leta mtu wako kama uko na mtu wako, na tunakubali kila mtu kwa UDA ni project. Kila mtu ni project. Lakini mimi ni project ya Mungu. Mungu ndio projector wangu. Mungu ndio bosi wangu. Mungu ndio bosi wangu. Mimi sina bosi binadamu. Mungu ndio bosi wangu. So mimi ni project ya Mwenyezi Mungu. Wale wengine ni project ya watu wengine. Tukuje kwa debe, tupambane. Debe ya mwe. Na ya mwisho, chama ya UDA, ningependa sana kutoa tahadhari. Wakati tunakaribia mchujo mwaka ujao, Mungu akipenda, tuweke mikakati ambayo itakuwa free and fair. Tuhakikishe ya kwamba mambo itaenda vizuri bila kuwa na mambo hivi hivi, kwa sababu hii sisi wote ni wachezaji wa mpira na kila mtu anajua kufunga bao. Tutafunga tu bao, lakini tunataka tuifunge bao kwa njia ambayo iko sambamba na ukamili. Ya mwisho, nishukuru sana Mheshimiwa Gikaria, mbunge wetu ambaye pia ameshikilia chama hii kwa pesa zake, na sisi ni mashahidi. Ametumia pesa zake, hakuna mtu amempatia pesa ati sijui nilikuwa napatia mtu fulani pesa Gikaria. Hiyo ni porojo. Yeye ametumia pesa zake kuunda hii chama, kusimamisha hii chama. Tumezunguka na yeye. Pia yeye apatiwe heshima yake. Wale ambao wanakuja kuomba viti za Senate kwa UDA, kama mmetumwa karibuni, kama mmekuja peke yenu pia karibuni, lakini Gikaria apatiwe heshima. Tunajua kuna mipango kando kando huku za kujaribu kumpangia watu, kumtingisha kidogo. Tunataka tuambie watu ambao wanajiona wao ndio wanajua kupangia watu. Mheshimiwa Gikaria ni mtoto wa hapa chini na amekuwa na sisi muda yote, na pia sisi tutasimama na yeye, tutakufa na yeye mpaka dakika ya mwisho, na tutamshikilia mpaka aende senator. Support ya rais wetu, support ya rais wetu sisi William Ruto iko intact. Hizo tuko kwa two term, hatutoki. Mheshimiwa Gikaria ni new term, hatutoki. Mheshimiwa Fadhili ni new term, hapo ndio tuko, hatutoki. Asante sana.